Kwamba miili ya watu watatu waliofariki katika mashambulizi ya ujahili katika eneo la Nosukuro, Baringo Kusini, ingali kuchukuliwa kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti saa 24 baada ya tukio hilo kufanyika Jumamosi jioni. Mtu mmoja anaaminika kuwa jahili aliangamia katika makabiliano hayo, huku wengine wanne wakiponea chupu chupu. Mwanahabari wetu George Kieru kutoka kule Nakuru na taarifa hiyo kikamilifu.
Inaambatana na action.
Hali ya wasiwasi inazidi kutanda katika eneo la Nosukuro kufuatia mauaji hayo, wakazi wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu. Haya yanajiri baada ya askari mmoja wa akiba kuuawa kwa kupigwa risasi takriban wiki 3 zilizopita.
Mkisema area ni disturbed area, kwa nini bado wahalifu wanaishi? Na muko na nguvu yote ya kuondoa hawa. Na sisi tunaomba kama community, tumechoka kushika watu, tumechoka kusika watu.
Vitengo mbalimbali vya usalama kwa sasa vinaendeleza operesheni ya kutoa mili hiyo iliyoko ndani ya msitu, huku mvua kubwa ilionyesha eneo hilo ikikatiza shughuli za kurejesha mili ya watatu hao.
Tuling'ang'ana kujaribu kuleta ile mwili ikawa ngumu, sababu mahali imepigana ni mahali ngumu, hakuna barabara na ni msituni, malisho ya ng'ombe.
Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo Julius Kirago alisema kuwa polisi wakishirikiana na wanajeshi wanatumia ndege zisizo na rubani, yaani drone, kufahamu sehemu iliyoko miili hiyo.
Hatujaweza kuaccess ile area ambaye hiyo incident ili happen kwa sababu ya terrain ni area ambayo huwezi kuaccess na gari. Multi agency team walitoka asubuhi na mpaka saa hizi hawaja access the scene.
Viongozi pamoja na wakazi wa eneo hilo wameitaka serikali kuchukua hatua mwafaka kuwaondoa majahili wanaojificha kwenye milima na kuleta taharuki katika eneo hilo. George Kieru, NTV.